Alafu tuna shida, changamoto za elimu, chakula bei na vitu mingi. Yale tunawaomba Wakenya is to sit and think together. Disruptions will not help. Changamoto iliyoko ni kusaidia mkulima. Hata juzi hao wabunge wetu wameniambia huyu mzee ameingia Mumias, ameanza kuonekana kama anaweza kufanya kazi. Ile kitu anataka is the support of the government, na hiyo message nimepelekea rais.
Tuungane sisi wote irrespective of our party affiliations, tuongee kwa sauti moja, and that is the only way you are going to be respected in the Republic of Kenya. Na nashukuru sana speaker wetu kwa kutuleta pamoja, and that is the way to go. Tukitembea pamoja kama viongozi wa Western, vile viongozi wote wameongea hapa siku ya leo, pale mbele watu wote hapa nchini watapatia heshima kama watu wa Western because you are speaking the same language.
Katiba inasema Kenya shall be a multi-party state. Hii maneno uongee, oh, tuvuje vyama, tuvuje vyama. Wewe Masika Wetangula, wewe ukienda kunegotiate na William Samoei Ruto before 2022 general election, kama Ruto hajakuwa rais, ulienda kama nani? Usienda kama party leader for Kenya.